Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Khaba'tu nafsi fi khazaini bismillahir rahmanir rahim. Mafatihuha la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi tayyiban mubarakan wahdah. Thumma as-salatu was-salam ala man la nabiyya ba'dah. Sallu alayka ya Rasul Allah, sallu alayka ya Habib Allah, sallu alayka ya Murtada, sallu alayka ya Mujtaba, sallu alayka ya Abal Qasim. Wallahi thumma wallahi wa billahi ma tala'at ash-shamsu wala gharbati illa wa hubbuka maqruna bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kana hadithuka bayna al-jullasi, wala rafa'atu ka'sa min dhama'in illa wajadtu al-khayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya wa ummata an-nabiyya wa ashaba an-nabiyya wa azwaja an-nabiyya hudata al-anam, wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi al-afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsin khitamana jami'a ya rabbil alamin. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah azza wa jal al-Maula jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na siha na uhai na salama, na tukaamka tuna bashasha wa nashata katika siku hii mardhawa kabisa. Sifa zote tayyiban tahira zinamstahiki Allah jalla wa ala wa thana, na tunaziomba rahman na amani kwa adabu na unyenyekevu zimwendee kwa Sayyid al-Imamu Thaqalain. Al-Imamu Thaqalain huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa wa channel yenu bora Masjid Mtoro Online TV au Mtoro Online TV, ni mimi ndugu yenu maalimu wenu Ad-Doktor Al-Habib An-Naqshbandi An-Naqnawi. Ndugu zangu wapendwa popote duniani mlipo, karibuni sana, hayakumullah, ahlan wa sahla, marhaban bikum. Kwa wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu atawapa afya maradhi mliokuwa nayo, Allah atayaondoa maradhi hayo. Na wale ambao wana matatizo, dhiki, changamoto mbalimbali za kimaisha na hali za kidunia, Allah jalla wa ala al-Maula atataharisha na kusafisha na kuondoa hayo matatizo mliokuwa nayo. Ili muhimu nia yako iwe safi na usikate tamaa katika kila jambo ambalo linakukuta. Ni majaribu, ni mapito tu ya kidunia. Anwani ya darasa letu la leo inazungumzia panga la wachawi. Panga la wachawi. Ndipo katika ulimwengu wa tiba, silsila inaendelea katika ulimwengu wa tiba, na leo tunazungumzia panga la wachawi. Kwa nini ikaitwa panga la wachawi, na panga la wachawi ni kitu gani? Katika huu ulimwengu kuna viumbe ambao tunaonekana, mathalani wana Adam, kuna samaki na wanyama na kadhalika. Lakini nyuma ya wanaadamu kuna viumbe ambao wao wanayafanya yao kwa kujificha, ambao wanaitwa wachawi. Wachawi hawa kazi zao mara nyingi hufanyika usiku na kwa dharura sana hufanyika mchana. Bahati mbaya wachawi hawa wanaweza akawa ni ndugu, baba, mama, mke, mume, mtoto, shangazi, jamaa wa karibu, kazini, ofisini, kwenye biashara. Na kazi hii ni kazi mbaya ambayo haina mshahara, na wana athari kubwa na madhila makubwa hawa wachawi wanga, laanatullah alayhi, Mwenyezi Mungu awalani na awatie katika moto wa Jahannam, wa illam tatub, kama watakuwa hawajatubu kwa Allah jalla wa ala. Hawa viumbe ni wakorofi sana, wameweza kusababisha baadhi ya watu kudhurika katika maisha yao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao.
Na wengine kupelekea kama sababu ya kufa kuingia katika maisha ya Darul Barzakh, maisha ya kabri. Hawa wachawi wanasababisha mtu vile vile kuwa msukule, alhayu au rubama huwa mayit, aliyokuwa hai au alishakufa. Hawa wachawi hawa hawapendi kumwona mtu mashallah, lillahi alhamdu, mtu kasoma vizuri, ana digrii yake, ana PhD, ana jamia, ana thanawi, hawapendi. Mtu ana usafiri kidogo, hawapendi. Mtu kidogo ana maisha mazuri ya kupata chakula, maziwa, wali, nyama na kadhalika, wao hawana furaha. Wanataka udidimie, uwe dhalili, mbaya mbaya, maisha ya kifukara, ya kinyonge, ya uchafu. Haya ndio wanafurahi, wanaona huyu sasa ni wenzetu, lakini yule si mwenzetu. Na hawa wako wengi sana duniani, Ulaya, Arabuni, Afrika na kila sehemu, kwa sababu ubaya unaenea kokote, na viumbe hawa ni wabaya sana. Na Allah Jalla wa Ala katika Qur'ani Al-Karim Al-Majid kawaelezea hawa wachawi hawa, lanatullah alaihim, viumbe wabaya kabisa, hawafai kuishi kabisa duniani kwa madhila ambao wanatufanyia na wanawafanyia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwa kina katika haya, na moja katika asbab kwa ukumbusho tu ya kushuka surati Nas wa surati Al-Falaqi, ambazo jumla ni 11 aya, aya 11. Kila aya moja kul a'udhu birabbin nas ilikuja kufungua fundo moja la uchawi, ambao uchawi huo alilogwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tanbihi, ukumbusho tu kwamba hata mtume sallallahu alayhi wasallam akarogwa, si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu. Ukisoma tarikh, ulama tarikh, wanazuoni wa historia katika sira, maisha ya kuzaliwa mpaka kufa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuta akhbari kama hizi. Kulikuwa kuna mchawi ndani ya ardhi ya Madina, Myahudi anaitwa Labib ibn A'sam. Huyu ni Myahudi aliyefanya mengi madhila na baadhi ya watu wengine wenye chuki binafsi, lakini hasa wachawi. Sasa mchawi huyu madhila yake ni makubwa, na ndio maana nikaita anwani panga la uchawi. Kuna panga maalum nimeliandaa, nimejifunza, nimelinoa, linawaka moto kwa kumkata kila mchawi popote pale alipo duniani. Na kumkata kwake namaanisha ima aache ule uchawi, atoke kwenye chama cha uchawi, asilimu upya, awe yuko salama. Lakini kama hajaacha uchawi, hajasilimu kwa maana ya kujisalimisha mbele ya Allah Jalla wa Ala, hajajitoka kwenye chama cha uchawi, huyu mtu ili panga linamuhusu. Na si panga la kawaida, kwa maana kujua panga kama tunavyofahamu mapanga ya kawaida, la, hii ni mambo ya siri kidogo, al-asrar ndani yake limeficha baadhi ya siri katika hili jambo. Hauwezi kukaa na mtu mbaya, mtu muovu, mwenye madhila, mtu ambaye hanakufanyia madhila alafu unakaa naye karibu. La, lazima usafishe njia, utaharishe njia. Na kutaharisha njia ni hili panga la uchawi na wachawi vile vile, kwa fikra ya mbali wale ambao ni mahasidi. Kama atakuwa hajatubu, hajajisalimisha mbele ya Allah na hajatoka kwenye chama cha tabaka za uchawi, tabakatu sihra, basi huyu kiumbe hili panga linamuhusu, awe jini wa kichawi, awe mwanadamu, awe ndugu yako, awe jamaa yako, awe ahali yako, huyo sio kiumbe salama, hata kuangamiza wewe, utapotea wewe, utapata madhila wewe, utakuja kufilisika kiakili na kiafya na kimwili. Na katika shariatu dinia, watu wa masala ya fiqhi, usul fiqhi, qawaid alfiqhiyya, masala ya sharia, kuna hadithi nimeiona iliyokuwa sahihi, kama si sahihi labda ndani kuna makala fulani, lakini kama mtu atathibitika yeye kama ni kuwa mchawi, ushahidi ukathibiti ukadhihiri, anatakiwa achinjwe katika dola za Kiislamu na miji ambayo wanafuata sheria za Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya kwetu mfumo huo hakuna, basi ili jambo tunaliacha hivyo katika upande wa dola. Lakini sisi katika matabibu, madaktari, wana falsafa, watafiti wa miti ya kichawi na dawa za kichawi, hatuwezi kuliacha hilo. Madhara makubwa katika jamii. Hapa panahitajika panga la uchawi liweze kufanya kazi, lisafishe njia. Moja katika alama watu ambao wameathirika na uchawi na hawajui na wanastahiki wapate ili panga la kusafisha uchawi ni wale watu ambao wana maradhi mengi au maradhi moja tu, amepima hospitali nchi mbalimbali, Anaonekana maradhi hana, lakini bado anaugua. Haya, maradhi ni mengi au maradhi ni moja, hanapima, pesa imepotea, lakini bado ana maradhi. Sasa maradhi ukipima si yanaonekana katika vipimo, CT scan, India, Muhimbili, hospitali zile kubwa kabisa. Lakini cha ajabu mtu huyo maradhi hayo hayaonekani. Hoja sio kupona au kutokupona, hili hoja nyingine, hili panga la kichawi. Namba mbili, vile vile kuna watu wana maradhi ya uchizi, maradhi ya moyo, maradhi ya ganzi, maradhi ya kutokujifahamu, kufirisika. Kuna watu wamefirisika pasipo kujijua. Mtu anafirisika mpaka pa kulala hana, chakula hana, huduma za watoto hana, lolote kitu kile hana. Haya mambo ni ya hatari. Asaifu as-sahira, asaifu as-sahirun, panga la kuvunja na kusafisha uchawi lipo, na hii ni siri kubwa. Ndani yake ni dua na ndani yake kuna dawa, ndani yake kuna dua, ndani yake kuna dawa. Sharti uwe mkweli, usiwe muongo, uwe na imani, uwe na subra, usiwasingizie watu kwamba ni wachawi, usiwatuhumu watu ni wachawi, na usiseme uongo kwamba wale wachawi mpaka mimi nithibitishe, nijiridhishe kwa hilo. Na tukae tufanye kazi hiyo ili tusiwadhulumu watu. Tutaungua siku ya Kiyama, tutaingia katika moto siku ya Kiyama tukiwadhulumu watu. Hili panga ni hatari, halina siku 8 wala siku 7. Majibu yake ni ya haraka, na sio majibu, ni balaa. Kwa hiyo ukimtuhumu mtu, ukimsingizia mtu kwa chuki zako binafsi, utakuwa umemfanyia dhulma, na mimi sitofanya hilo. Na ndio maana lazima nijiridhishe, nifanye utafiti, nifanye uchunguzi, nione hili jambo ni stahiki la halali. Basi baada ya hapo, hii dua ya upanga mkali huu wa wachawi, panga la uchawi na hizi dawa zake, itakuwa ni mujarab na mujarabat, na linaweza kusafisha na kuondoa kabisa takataka za kichawi. Usisumbuke tena nyinyi wenye maradhi ya kichawi ya majini, maradhi ya kichawi ya kulogwa, maradhi ya kichawi ya kishetani, maradhi ya kichawi ya cheketu. Panga la uchawi, asaifu sahira, asaifu sahirun, maujudun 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 biqatli ala kulli sahiri wa sahira fil alami kulli ala dhalika. Hili jambo ni jambo adhim, ni jambo muhtaram. Jambo hili lipo, jambo hili lipo, na watu washapata maslahi na manufaa na wanaishi kwa amani. Sharti uwe mkweli, usikate tamaa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.